Hapa kweli mimi nichelewe hivyo.
Ah, kumbe ushapewa. Bwana Malume, Malume yuko hapa.
Yeah, man. Yeah, my brother. Yeah.
Alikuwa na show yake ya kufunga mwaka Dodoma.
Of course.
Ndio hii tulikuwa tunajaribu kuidiscuss, ametueleza
Aha.
Yeah.
experience yake, namna ambavyo kazi ilikuwa, na kuna wakati ulikuwa ukisema bana, basi sasa hivi bila boxi tano mimi bana namna gani, vipi vipi, sipande kwenye majukwaa, tulipane vizuri.
Yeah. Eh, eh, kabisa.
Aha.
Umeingia sasa kwenye hiyo kazi, umeona namna ya uandaaji wa matamasha yanavyokuwa,
Eh,
Aha.
yeah, exactly.
hasara ulizopata na faida ulizopata.
Yeah.
Sasa bado unadhani milioni 5 inakutosha ama uwaonee huruma kidogo upunguze?
Nafikiri kwanza tunavyozidi kuendelea tunazidi kufika mbali zaidi, kwa sababu ujue kwa Malume anavyosema milioni 5 ni kwa sababu kwamba ukimgusa Marioo unakuta 30.
Mm.
Kwa hiyo mimi mwenyewe naangalia kama Marioo 30 basi naangalia basi
Eh.
Unajitafutia pa kujiweka.
kama kwenye hip hop hapa ina maana usio. Kioli thamani ya muziki inazidi kupanda na nadhani unajua maandalizi, vitu vinakoswa, wasanii ni gharama kufanya hizo production, vitu vingine kama hivyo.
Mm.
So the way unavyojiweka ndo the way watu wanavyoona wanaweza kukulipa. Unajua unaweza kusema bei fulani afu watu wakaona hamna, hiyo si hatukupi, umeelewa?
Mm.
So tunatarajia kuendelea kukua zaidi kwa sababu tunavyojiandalia tunaona na tunaona hela inavyokuwepo, umeelewa?
Yes.
Kwa hiyo unaona sasa haiwezekani.
Ah, kabisa.
Yeah.
Yes. Sasa unaona wadau wanakutendea haki.
Especially kwa watu ambao unaona kuna sponsorship, unaona masponsor wengi, kwa wewe unaona hiyo inakuwaga ni
Kama kuna mchele ushawekwa hapo.
Mm.
loophole watu kutengeneza hela, kusema wanataka support au wanataka kukulilia wewe, lakini amini watu wanapiga hela.
Nakuelewa. Yes. Unahisi unatendewa haki sasa. Kuna wakati kama ukilalamika hivi ama ukilalama, yani kuna namna kama watu wanakuchukulia poa ama industry ama wadau.
Mm. Alishaandikaga waraka mrefu hivi.
Yes, hivyo. Hadhi yako tayari unaipata ama bado watu wana underrate?
Ujue muziki watu wanakubali sana muziki, lakini sisi ambao tunakuja kama kwenye kizazi hiki kuna mapioneer ambao wale wako kwenye ambao ndio wametangulia, umeelewa? Sometimes umeelewa, watu ni watu ambao wametangulia kwenye game wakikuonesha style kwamba wanaonesha kwamba wewe haustahili kuwepo kwenye hili kundi, umeelewa? Hiyo it's feel weird, na mara nyingi unapokuaga inatokeaga mara nyingi, umeelewa? Na hiyo ni feeling ambayo ni normal kabisa kwa artist. Kizazi kinapokuwa kina change, unaweza kuona wewe unaweza kukaa kwenye ile group lile ambalo ulikuwa si tupo, umeelewa? Lakini this new generation na ni kazi tunafanya na tuna impact kwenye sehemu tofauti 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 kwa na style za zamani ambao walikuwa pengine wamekariri au wamejua, umeelewa?
Mm.
So haijalishi talent iko kwenye engo gani, ina utofauti au imekuja kwenye style ya kipekee ina unique wake, umeelewa? Tunabidi tu support kwa sababu tunabidi tuwe wengi tufike kwenye ile sehemu. So sometimes unakuta kama kwenye hii base yetu sisi kama sisi tungekuwa kama ambao sio watu sio wavumilivu, ungekuta tumekuwa tumegombana muda mrefu, kwa sababu unakuta haya mashindano au mabishano kuhusiana na huu ni nani, labda ni nani ni mkali, nani ni nani, yana base kwenye cycle hiyo hiyo ambayo ni familia ambayo tunafanya kazi sisi sio kwa siku kila siku, na bado industry ina wasanii wachache sana, hatujafikia kwenye level hiyo, umeelewa?
Mm. King nani? Eh. Mm.
Kwa wabongo tumekuwa tuna perception ya kutaka msanii, hatujazoea kuona wasanii wengi wanafanya vizuri. This is the time wasanii wengi wanafanya vizuri, umeelewa?
Mm.
Unaongelea Rapture anafanya vizuri, ukiongelea Lunya anafanya vizuri, Country Wizzy anafanya vizuri, Billnass anafanya vizuri, Moni anafanya vizuri. Kwa nini hatu accept hiyo, umeelewa? Tunapenda kuona labda sasa ni Dogo Janja tu ndo anafanya vizuri labda, lakini tu accept kwamba Dogo Janja anafanya vizuri, Young Dee, Young Killer anafanya vizuri, kwamba this the whole generation ina put work na inahitaji kupata hizo flowers kwa kila mtu, kwa kila anachostahili.
Mm.
Sio kuna nafasi zisiwe chache za kutaka kwamba basi kama ni hip hop basi hapa tu.
Yeah.
Kwa kuna wasanii wengi, lakini tukitaka mtu wa hip hop labda ndo atakuwa labda Moni, au atakuwa labda Country Wizzy, au atakuwa labda Nay, umeelewa? Kwa nafasi inabidi ziwepo kwa kila mtu, kwa sababu exactly, kwa sababu watu wengi wanafanya vizuri, waimbaji ni wengi wanafanya vizuri, watu wa hip hop ni wengi.
Mziki wa wazi.
Oh yeah.
Marekani kwanza hamna mambo ya namba namba. Unajua kuna siku tulikuwa tumekaa sehemu watu na mambo ya huyu msanii fulani namba 1 namba 2, nikasema mbona America hamna utaratibu huo?
Basi sawa.
Kila mtu ana shine tu kimpango wake.
Yeah, exactly.
Hamna namba 1 wala namba 5 au vipi bwana?
Oh yeah. Bana, tupo live, tupo live, tupo live. Hii ni Friday Night Live East Africa.